Okay. Sasa unapokuwa umekumbana na changamoto kama hii hapa, kuna njia mbili za kuitatua hii changamoto. Njia ya kwanza, unaweza ukabonyeza hapa palipoandikwa add your secure email na ukaendelea mbele. Au njia ya pili, unaweza ukaja kubonyeza hivi vistari vitatu vya kushoto, sawa. Kwa mfano tubonyeze, sawa, ikajifinya kwa ndani kama hivi. Baada ya hapo kavipangusa kupeleka juu hivi. Baada ya hapo utakuja kulitafuta faili lako la Pi liko wapi? Okay, utakuja sasa kuingia kwenye faili lako la Pi. Haya, ukishaingia sasa, utakuja kubonyeza kwenye hizi mbavu za kushoto, hizi mbavu tatu. Haya, tubonyeze. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza hii sehemu iliyoandika profile. Haya, tuguse. Baada ya hapo utapandisha juu kidogo mpaka hii sehemu iliyoandika update iko mbele ya email. Kwa hiyo utagusa hii update ambayo iko mbele ya email address. Ngoja tuiguse sasa. Ukigusa itakupeleka sehemu pa kujaza email yako, yani hapa. Sawa. Kwa hiyo ngoja sasa hapa tujaze email yetu. Mfano mimi ngoja niandike William Kehegwa. Email yangu hii hapa. Baada ya hapo sasa zingatia, usije ukaanza na herufi kubwa. Email hatuwekagi herufi kubwa hata sehemu moja. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye kuupdate kama hivi. Sawa. Sasa kuna kodi zimetumwa kwenye email, itabidi sasa tutoke nje. Sawa, tuje tuitafute email yetu iko wapi. Haya, email yetu hii hapa. Kwa hiyo sasa tutakuja kuingia kwenye email yetu kuangalia huu ujumbe tuliotumiwa. Haya, sawa. Sasa ujumbe wetu tuliotumiwa ndo huu hapa ambao unauona, huu hapa. Kwa hiyo tutaufungua huu ujumbe kama hivi. Haya, sasa kodi yetu tuliyotumiwa ni hii hapa. Kwa hiyo tutaikandamiza na tutaikopi. Haya, ukishaikopi utarudi sasa huku kwenye Pi yako ili uiverify. Haya, sasa hapa sasa utagandamiza, kisha gandamiza utaipaste. Sawa. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa palipoandika confirm na itakuandikia completed. Tayari. Kibonyeza tu continue unakuwa umemaliza kazi. Haya, nadhani kazi yetu tu imeishia hapo. Haya sasa, kwa hiyo nikiconfirm hapa itazunguka tayari, shughuli imeisha. Kwa hiyo nikibonyeza hapa kwenye continue itanipeleka tu moja kwa moja hadi kwenye tayari. Kwa hiyo sasa mambo ni mepesi, wala hamna shida yoyote.